Mimi matayarisho yangu yapo vizuri hadi sasa hivi, naona na asilimia kama 95, sababu asilimia za kupima ndo tunamalizia 99, kupigana inakuwa 100. Mimi matayarisho yangu yani ni mazuri kwa sababu mechi ni kubwa, unajua mechi nimeaminiwa na mkoa mzima wa Dar es Salaam. Umeona anacheza na Juma Misumari kutoka Morogoro, kwa hiyo ni mechi ya mkoa na mkoa. Alafu vile vile mimi nina yani mechi nina ghadhabu nayo kwa sababu kwangu ni sio ngumi tena, imekuwa ni vita kwa sababu nimetoka katika kipindi kilichotoka, najua ndio habari mnajua, kwa hiyo nimejipanga kivingine ili nionyeshe washabiki zangu naenda kufanya nini Zanzibar. Mimi ndugu waandishi, mimi ninapocheza mimi hapa familia yangu yote lazima iwepo. Wanangu wote, mke wangu, sababu mimi nina watoto wengi. Umeona, wanangu wote, mke wangu, kwa lazima watakuwepo Zanzibar, watanisupport.
Familia nako zitakuwepo.
Wote, familia zangu zote. Kwa hiyo nimeongelea familia ya kuhusu wanangu na mke wangu, lakini Nacoz family, watu wa Kisiwa Baridi, watu wa Manzese, watu wa yani Dar es Salaam nzima, yani Dar es Salaam nzima kwa kifupi wananisupport. Sijaja kwenye ngumi kwa ajili ya kutafuta maadui, kwa sababu mchezo nimeuchagua mwenyewe, nimeupenda mwenyewe. Mimi sina shida na bondia yote. Mwakinyo mimi namchukua kama mshikaji wangu. Mwakinyo mimi anani DM nikiwa na jambo ananifahamisha. Yani yeye, kwa sababu mimi siingiliagi maneno, kwa sababu Mfaume kaambia Mwakinyo hivi au Mwakinyo kaambia Mfaume hivi, mimi niingilie. Mimi naangalia tu mambo yangu mimi. Kwa hiyo mimi sina ubaya na Mwakinyo, ndio maana nadhani mambo yanaenda vizuri. Unajua mimi yani mtu mwingine anaishi kwenye boxing hajui kama kuna maisha nje ya boxing. Kwa hiyo mimi naishi maisha yangu ya ujumla kuanzia kwenye mtaani na box. Mimi nilivyokuwa mtaani na kwenye box naishi hivyo hivyo. Wewe ugombana na ugomvi wako, usiniambie bwana Itaba tena tukapigane kwa sababu yule mimi kaniuzi. Mimi akiniuzi nitakwambia yule kaniuzi. Yaani mgonjwa wako wewe nitajaribu kusuluhisha. Mimi hata pale Nacoz nasemaga oya jamani, tuna waandishi habari wanakuja. Hebu mtu Mwakinyo msimuongelee, mwacheni kwanza. Tuongelee mambo yetu.
Tunawashauri.
Na washauri kama sijui sometimes maneno yanakuwa nazidi afu naona mbona hawa wanatoka nje ya reli, lakini ndio ilivyo. Lakini mimi sina ubaya na Mwakinyo, sina ubaya na mtu yoyote, sina ubaya na boxer yoyote. Mimi hata mpinzani wangu mwenyewe kama nimeingia, umeona nimeingia nimemsalimia mpinzani wangu. Mimi ndio maisha yangu alivyo. Kuisha hapo ni kupigana tu. Hasani apigane na Twa kama kuna maneno, Hasani apigane na Mfaume kama kuna maneno, mwisho wake ndio huo.
Kwa upande wa Mfaume anasema so class yake kabisa yani.
Yaani nani sio klasi yake?
Hasani anasema ni hata kumzungumzia kwa upande wake ni so daraja lake kabisa.
Hata mimi nitaongea nini kati yeye ndo anasema hivyo ambaye
Wewe unasema wapigane labda na Mfaume ili maneno
mimi sinaongea maono yangu na yeye anaongea maono yake. Wewe muhusika ndo anasema hivyo, huwezi kumbishia. Lakini mimi hili naona maneno yapungua, kama atatokea promoter atawapa kitu cha kuwafurahisha, labda huyu Hasani kakubali, Mfaume kakubali, sio okay wapigane ili tuone maneno yanaisha. Maana kila siku inakuwa kama sio mabondia sasa, huyu anaongea hichi, huyu anaongea hichi mpaka watu wanavuka mipaka. Mimi sijapendezwa na hali hiyo.
Tumetoka Morogoro, tunakuona hapa Dar es Salaam kuelekea Zanzibar. Pengine mpaka hivi sasa maandalizi yamefikia wapi?
Na maandalizi yangu niko poa, ndio maana mpaka hivi sasa unaniona hapa, na maana niko poa yani. Ya, niko fit kama chuma, nimejiandaa kwenda kufanya vizuri na sidhani kama mpinzani wangu anaweza kumaliza raundi. Kitu hiko sitarajii.
Vyombo vya habari vilimnukuu Hussein Itaba akasema kuwa alipoteza pambano lake mwezi wa 7 mwaka jana na James Maigwisa pale Kinesi. Amesema wewe ndio utakuwa ufutio wa kufuta yale makosa yake na kumrudisha kwenye game. Una lipi la kusema?
Nasemaje, hili sio daraja ajue labda atapita, labda hii ndio njia. Kwangu mimi sio daraja, mimi ni zaidi ya Mwaigisa. Kiufupi tarehe 27 sio mbali, yani Zanzibar usili kwetu Nyamwezi. Ngumi burudani. Jab catch, counter punch, vitu vyote mtaviona siku hiyo.
Ni tofauti gani ambayo utakwenda kuonyesha siku hiyo mashabiki wakae wakijiandaa kupokea burudani?
So, najua kabisa naenda kucheza na novice, ila uwaga mimi simdharau mtu. Itaba ni novice, ila simdharau mtu katika ringi. Mimi ni kusukuma vyuma tu. Counter punch, jab catch, lens kali kama sniper.